Mimi naitwa Ester Mashaka Msengi, ninaishi Kibaha kwa Mathias. Mimi kama mnavyoniona ni mtu mwenye ulemavu wa polio miguu yote miwili. Nilijifunza fani ya ushonaji nguo mwaka 91 pale chuo cha ufundi Yombo. Baadaye nikaongeza ujuzi mwingine wa kutengeneza batiki. Kwa hivyo hivi sasa najishughulisha na kushona nguo pamoja na kutengeneza batiki. Nikishatengeneza batiki kama hivi napitisha mitaani na maofisini. Pia mara nyingine huwa nauzia pale sehemu za Masaki pale Jackson. Ndio sehemu yangu kubwa ambayo nauziaga biashara. Haya matatizo ya miguu nilipata mwaka 74 nikiwa na umri wa miaka 2. Hii ni polio. Ufundi wa kushona nguo nilipata chuo cha ufundi Yombo, nikamaliza mwaka 91. Shule ya msingi nilisoma shule ya msingi Mgulani nikiwa kama nilivyo hivi hivi mlemavu. Baadaye mwaka 2001 nikaamua kwenda chuo cha kutengeneza mambo ya mabatiki, kilikuwa pale Sinza kwa Lemi, kilikuwa kinaitwa Adat. Ila kwa sasa hivi wamehama, sijui wamehamia maeneo gani, lakini miaka hiyo mimi nilijifunza maeneo yale Sinza kwa Lemi pale. Mtaji wa kupata wa kushona hizi batiki, wa kutengeneza hizi batiki nilipata manispaa, kopeshwa na kwenye mfuko wa maendeleo ya jamii. Hapo nilikuwa nashona bila kutengeneza hizi, maana sikuwa na mtaji wa kuzitengeneza mwenyewe. Batiki mita 3 nauza 20,000 na mita 4 nauza 25,000. Changamoto ninayokutana nayo ni kwamba mtaji kama mtaji ni mdogo, kwa sababu pale manispaa tunakopeshwa milioni 1, na sio hiyo milioni 1 kwamba unapewa wewe kama wewe. Ina maana milioni 1 ile mnaikopa watu kuanzia watano. Sasa kwenye kikundi chetu sisi tulikuwa watu 7, tukakopa milioni 1. Kwa hiyo ina maana mtaji kama mtaji hautoshi. Ni manispaa hii ya hapa kwetu Kibaha, halmashauri ya mji. Kitu ambacho nilikuwa nashauri serikali ingeangalia uwezekano wa kumkopesha mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, hiyo milioni 1 ningeikopa mimi peke yangu, kwa vyovyote ningekuwa na mtaji mzuri, ningekuwa na uwezo wa kununua nusu balo ambalo nusu na doti 100, kitu ambacho doti zile 100 ningeziuza ningepata faida nzuri kuliko hivi ambavyo nakopeshwa kidogo kidogo naishia kununua jora tu moja. Ananipata pale kwa Mathias, unaingilia njia ya kwenda Nyumbu, unakuja kukata kulia kwako, unafuata ule mnara wa Vodacom, kuna mahali panaitwa Mwembe Tayari. Mawasiliano yangu unaweza ukanitafuta kwa kutumia simu namba 0714372251, na namba nyingine unaweza ukatumia 0759, namba yangu nyingine hiyo ya Voda 0759372251. Ukipiga kwa namba hizo unaweza ukanipata kama unahitaji mashati au gauni au chochote unachohitaji, mimi naweza nikakuletea, mfano vitambaa, mashati kama hivi. Shati kama hili nauza 25,000. Shati kama hili. Wito wangu ni kwamba mwanadamu unapopenda kazi, kwanza Mungu ananyosha mkono wake wa baraka. Hata Biblia inaagiza kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa mtu ambaye una viungo vyako kamili, jitahidi kujishughulisha. Na hata kama imetokea kwamba una ulemavu, kuwa mlemavu sio chanzo cha wewe kutokufanya kazi. Kwa mfano mimi ni mlemavu wa miguu, lakini mikono yangu ni mizima, akili zangu ni nzima, macho yangu Mungu ameyaacha yana mwanga mzuri, naona vizuri. Kwa hiyo nina uwezo wa kutengeneza kitu ambacho mtu mzima akakiona akavutiwa. Kwa mfano tuchukulie mfano shati kama hii. Je, mtu anapoiona ina muonekano gani? Lakini nimetengeneza mimi ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo ulemavu kwa namna gani sio chanzo cha wewe kutokufanya kazi. Unatakiwa ufanye kazi ili Mungu aweze kukupa baraka zake.